إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kutakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuyafuata mafundisho yake yale ambayo amefundisha kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa kabisa ndugu zangu ni kushukuru kwa afya ambayo Allah katujalia na kutufikisha siku tukufu, siku ya Ijumaa. Aljumaa zilizopita tulizungumzia kuhusiana na mambo ya dhulma, jinsi gani tunatakiwa tuiepuke na jinsi gani tunatakiwa jambo hilo tusiwe karibu nalo, na jinsi gani tuliache kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu, leo tutazungumzia mada inayosema idha zakka rajulun rajula kafahu, pindi atakapo msifu mtu au kumtakasa mtu mwingine, kafahu, kunamtosha yule mtu kwa zile sifa anazopewa. Ndugu zangu, sifa atakayosifiwa nayo mtu inamtosha sifa ile awepo nayo, lakini usimsifu mtu sifa ambayo hayupo nayo. Katika maisha yetu haya tunayoishi, ndugu zangu Waislamu, wengi tunapewa sifa ambazo si zetu, tunapewa sifa ambazo si zetu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba ndugu zangu, sifa ambayo utamsifu nayo mtu awepo nayo, usimsifu mtu sifa ambayo si ya kwake. Leo ndo maisha haya, mtu akitaka kupata kitu kwa mtu lazima amsifu, ampe sifa. Unaweza kumwona mtu swala tano aswali, wala hatoi zaka wala hafanyi jambo lolote la kumjua Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu kuna jambo linataka kwake, unaweza kumuingiza peponi kabla ya kufa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tutasoma waqala Abu Jamila. Huyu Abu Jamila anatueleza kwamba wajadtu mambudha, asema niliokota mtoto ambaye ametupwa. Anaanza kutuelezea bwana Abu Jamila, anatuambia kwamba aliokota mtoto aliyetupwa. Falamma raani Umar, wakati aliponiona mimi Umar, qala, alisema asal ghuwailu au asa, asal ghuwailu au usa, huenda kwenye pango kuna shida nyingi. Si Mwelewa huyu bwana mkubwa, huenda kwenye pango kuna shida nyingi, manake huenda zile sifa unazomsifu nazo mtu, sifa zile zikamlevya na zikamtoa katika sehemu ambayo sio. Na huenda pia mara nyingi sehemu yenye usalama mwisho wake kukawa kuna hatari. Sehemu yenye usalama mwisho wake kukawa kuna hatari. Tukichukulia vile vile kama wale mabwana ambao walikuwa wanasafiri siku moja wakakimbilia kwenye pango. Kwenye pango kunasemekana kwamba wakati walikuwa wanasafiri ilitokea mvua. Baada ya kutokea mvua kuingia katika pango, mwisho wake pango limefanyaje? Likaja likaziba, si ndivyo jamani? Katika wale watu watatu kila mmoja siomba dua yake. Kwa hiyo huenda pia sehemu yenye usalama mwisho wake kukawa kuna nini? Mwisho wake kukawa sio mzuri. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukamsifu mtu katika sifa ambazo si zake, akaja akapitiliza katika mipaka. Kwa hiyo ndio huyu kaambiwa asal ughairu abu usa, huenda kukawa kwenye pango kukawa kuna shida nyingi. Yaani zile sifa ambazo unazompa mtu, huenda sifa zile akawa zikampeleka sehemu sizo, huenda akaenda kinyume na zile sifa ambazo alizokuwa nazo. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa huyu Abu Jamila anaeleza kwamba kaannahu, kana kwamba huyu bwana Umar yatahimni, ananilaumu mimi kwa baadhi ya mambo, huenda kawa ananilaumu mimi. Naombeni ndugu zangu, tuweni makini kwa kusikiliza Kiswahili na mambo haya jinsi tunavyotakiwa tuishi kwa ajili ya sifa tulizopeana. Hapa huyu Abu Jamila baada ya kumwokota huyu mtoto alipompeleka katika sehemu Baitul Mali ambazo wenzetu waliofuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitenga sehemu maalumu kwa wale watoto ambao wana uwezo, na wametenga sehemu maalum, yaani mali maalum kwa wale watu ambao labda wanaokotwa kama hivi kwa ajili ya kuwalea. Kwa hiyo baada ya kupeleka huyu mtoto, huyu Abu Jamila anasema kwamba huenda labda huyu Umair au Umar akawa ni mwenye kumlaumu. Kumlaumuje? Kwamba anadhania yule mtoto aliyempeleka si ni mtoto wake, lakini huenda tu ikawa maisha ni magumu, lakini maisha yale kuona ugumu wa maisha, akaona ngoja nipeleke sehemu ambayo atapata riziki kwa wepesi. Na vile vile kumlaumu kwake, huenda akawa ameeleza sababu hii ampeleke yule mtoto kwa sababu Baitul Mali hii kila mwisho wa mwezi kulikuwa kuna fungu linatolewa, labda huenda akawa alitamka maneno haya ili ni mwisho wa mwezi naye awe kuna nini, kuna fungu. Tuko pamoja ndugu zangu? Haya ndipo mafundisho. Kwa hiyo baada ya kulaumiwa, baada ya kuwa huyu bwana anamtuhumu katika hali kama hii, kuna maelezo mengi sana ya kipande hiki kuhusiana na maelezo haya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwamba alikuwa Umar anamlaumu huyu Abu Jamil kwamba alikuwa anaenda tofauti. Kwa hiyo kiongozi wa Abu Jamil qala Ali, akasema huyu kiongozi wa Abu Jamil, innahu rajulun salihun, kwamba huyu ni mtu mwema. Kwa hiyo huyu Abu Jamil kasifiwa na sifa ambazo ni za kwake, kwamba huyu Abu Jamil alikuwa ni mtu kweli mwema. Basi baada ya kiongozi kumsifu huyu Abu Jamil, qala Abu Umar, huyu Abu Umar akasema kadhalika, basi inapasa kama ni hivyo, idhhab wa alaina nafaqatuhu, wewe ondoka, basi matumizi ni juu yetu, tutajua matumizi yake yakoje. Kwa hiyo ndugu zangu, kumsifu mtu umsifu na jambo ambalo linastahiki, umsifu na jambo ambalo hanalo. Usimsifu mtu katika jambo ambalo hayuko nalo, hilo halifai. Kwa hiyo akisifiwa na ile jambo ambalo analo, basi sifa zile zinamtosha yule mwenye kusifiwa.
Kinyume chake usimpe mtu sifa ambazo si za kwake kwa ajili ya kutaka maslahi ya kwako ya kidunia, kwa ajili ya kutaka maslahi ya kwako wewe mwenyewe katika jambo maalum. Usimpe mtu sifa ambazo si za kwake. Ndugu zangu, hadathana Ibn Salama akhbarana Abdul Wahhab hadathana Khalid Al-Qardha an Abdurrahman ibn Abi Bakr an Abi qala athna rajulu ala rajuli inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja, kutoka kwa maelezo kwamba bwana aliwataja huyo wa mwisho kabisa, anasema kwamba huyo Abi Bakar an Abi, kutoka kwa babake, siku moja kuna mtu mmoja alimsifu kumsifu mtu mwingine inda Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akamwambia yule bwana, waila, ole wako, qata'ta unuqu sahibika, umeikata shingo ya rafiki yako. Qata'ta unuqu sahibika, umeikata shingo ya mwenzako. Huyu bwana walisifiana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kwamba umeikata shingo ya rafiki yako na umeikata shingo ya jamaa yako. Mirara, maneno haya akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayarudia kwa mara nyingi kuyasema hivyo. Thumma qala, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana minkum madihan akhahu, yoyote yule ambaye kwamba alipatikana miongoni mwenu nyie, madihan akhahu, mwenye kumsifu ndugu yake na sifa ambazo anazo, la mahalata, basi hapana budi ya msifu zile sifa ambazo zinazostahili, lakini usimsifu na sifa ambazo hazistahili, ambazo hayuko nazo. Falyakul, unatakiwa useme hivi, ahsibu fulana, nadhania fulani, wallahi hisabuhu, kwamba Mwenyezi Mungu naye pia anamhesabu katika nini? Watu wema. Na mdhania fulani, Mwenyezi Mungu pia anamhesabu katika nini? Watu wema. Lakini si wazi kusema bwana fulani mcha Mungu, fulani sijui mtu wa zaka sana, fulani kadha wa kadha wa kadha. Huenda kile unachomsifu baadaye akaja akakiona tayari kimemtosha, basi akaacha kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unatakiwa ukiona unataka kumsifu kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, useme kwamba nadhania fulani, huenda hesabu yake naye akawa na mhesabu katika watu wema. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo anavyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala uzaki ala Allahi ahada, huyu bwana anasema wala simtakasi yoyote yule, ahsibuhu kadha wa kadha, kwamba isipokuwa hesabu yake kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa itakuwa hivi na hivi, in kana ya'lamu dhalika minhu, ikiwa mtu huyo anajua kwamba mtu huyo ana sifa njema kutoka kwake. Kwa hiyo udhania kwamba unamdhania Mwenyezi Mungu akuweke katika watu wema, Mwenyezi Mungu akuweke katika kitu fulani. Kwa hiyo ndio pale tunasema kwamba kitu kizuri huenda mwisho wake kikawa kina nini? Kina ubaya ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, katika sifa tunazopewa tuziangalie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuziangalie kwa ajili ya kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa hizo zinakuweje juu yetu? Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini tutachukua kimuhtasari kwa ufupi katika kisa cha mama yetu Aisha. Aisha anasema siku moja baada ya kupewa kile kisa kirefu, hadithi al-ifki, alipozushiwa kwamba yeye alifanya maasi na Safwan, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemtenga mama yetu Aisha kwa muda na mpaka wahai ukawa umekatika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mama yetu Aisha, kwa sababu yeye alikuwa ni mke wa Mtume na alikuwa karibu na Mtume, lakini hakutaka kujisifu kwamba mimi ni mke wa Mtume, mimi sina hili na hili. Alichokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa ni kirefu na kikatisha kimuhtasari kwa ufupi. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaa muda mrefu kutaka ushauri kwa watu wengi, kila mmoja ndipo ushauri wake, lakini mwisho kabisa Kunta almamti bidhambi, ukiwa wewe umetenda dhambi, fastaghfirullah, mtake msamaha nani? Mwenyezi Mungu, watubu ilaihi, na utabie kwake Mwenyezi Mungu. Fa inal abda idha iktarafa dhambi, na pindi mja atakapokuwa ni mwenye kukiri dhambi zake, thumma taba taba Allah, kisha akatubia, basi Mwenyezi Mungu anakubalia nini? Toba yake. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia mama yetu Aisha maneno haya, tufahamu kwamba masiku yameshapita kadiri ya mwezi mzima. Akifika tu kule ndani kwa mke wake Bi Aisha, hana salamu yoyote zaidi ya kumuuliza vipi hali zenu, na anafuata mambo mengine. Ndugu zangu, baada yapo mama Aisha jinsi alivyomzoea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia maneno hayo, falamma qada rasulu sallallahu alaihi wasallam qalatahu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza maneno yake kumwambia mama yetu Aisha, qala swadamui, mama Aisha anasema machozi yake yalikauka, yani kwa kile kilio kilizidi mara mbili yake, kwa sababu ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kutumiwa na jambo ambalo hujalifanya. Kwa hiyo sasa pale Bi Aisha ndo akajua kwamba kumbe mpaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananitenga na kunikimbia, kuna mambo ambayo yametapakaa katika ule mji. Anasema ma uhissu minhu qatratun, sikuhisi chochote kile, yani kutokana hata tone la chozi kutoka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunieleza mambo hayo. Mama Aisha anasema wa qultu li abi, nikasema kumwambia baba yangu, ajibu anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hebu mjibu basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mimi, maisha yangu yakoje na mimi nikoje? Qala, babake na mama Aisha akamwambia, wallah, na hapa Mwenyezi Mungu, ma adri ma aqulu li rasuli sallallahu alaihi wasallam, sijui, sina lile la kusema, nitamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakultu li ummi, akasema kumwambia mama yake mama Aisha, ajibu anni rasul sallallahu alaihi wasallam, hebu mjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haya aliyoniambia kuhusiana na mimi, maisha yangu yakoje. Ndugu zangu, kisa kirefu, tunaenda haraka haraka kutokana na muda. Qala, mamake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, akasema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sina la kusema kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie ndugu zangu Waislamu. Qalat, mama Aisha akasema, wa ana jariyatun hadithatun sinni, kwamba mimi bado ni mtoto mdogo tena mwenye rika dogo. La aqra'u kathira min alqur'ani, la aqra'u kathira min alqur'ani, sina maarifa mengi zaidi ya kuijua nini Qur'ani. Yaani mimi maana yake si mjuzi zaidi wa Qur'ani, wa kuisoma Qur'ani, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mwenye kujua zaidi Qur'ani. Fakultu, mama Aisha asema, nikasema inni wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad alimtum, hakika ninajua, annakum, kwamba nyinyi, sami'tum, mmeyasikia ma yale ambayo kwamba yatahadathu bihi nnasu, wanayozungumza watu, wa waqarra fi anfusikum, yakawaingia katika nafsi zenu na yakawakaa mkayamini, wasadaktum, na mkayakubali bihi, hayo mliokuwa mmeambiwa kwamba mimi nimefanya kadha wa kadha. Wala in qultu lakum, na laiti kwamba nitasema kukwambieni nyinyi, inni bari'atun, kwamba mimi ni msafi, yani mimi najitakasa. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu anajua, inni la bari'atun, kwamba mimi ni msafi. La tusaddiquni bidhalika, pia hamtonikubalia hilo kwamba mimi sijafanya hivyo, pia msifanyaje kunikubalia. Wala in qultum wala in taraftum, kwamba hata pia nitakiri kwenu nyinyi bi amri, katika hili jambo kwamba ndio nimefanya. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua, anni, kwamba mimi bari'atun, ni msafi. La tusaddiquni, pia kunifanyaje kunikubalia kwa yote haya nitakayowaambia. Wallahi ma ajidu li, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sipati kwangu mimi wala kwenu nyie mathalun, mfano wote wa kueleza, ila isipokuwa nitakuelezeni nyie mfano Aba Yusufu, mfano wa Aba Yusuf ambaye kwamba ni nani? Mzee Yaqub. Idh qala, palipo aliposema fasabrun jamilu wallahu musta'an.
Ni nzuri na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuomba nini? Mwenye kuomba msaada. Huyu ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anajua siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakutaka kujieleza kwamba mimi ni mke wa Mtume, lazima wahyi ushushwe kwa ajili yangu, lakini baadaye alienda mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha kwa kutukana haraka haraka akasema, mimi ni mtu duni, ni mtu mdogo, Qur'ani haiwezi kushushwa kwa ajili yangu mimi, yaani jambo langu hili Qur'ani likaja likaelezea jambo langu hili. Basi ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo hakuondoka Bibi Aisha wala hakuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala haikuondoka familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mzee Abubakar pamoja na mke wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu alishusha wahai kumshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo inaelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa kadiri ya mwezi mzima wahai haujashushwa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo tu wahai ukashushwa. Basi ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda insha Allah tushieni hapa. Yako mengi ambayo yameelezwa kuhusiana na hivi, lakini kikubwa kwamba ndugu zangu, tusisifiane katika mambo ambayo hatuko nayo. Tuweni mfano wa Bi Aisha. Bi Aisha alikuwa na uwezo wa kujisifu vyovyote anavyotaka, na pia tuweni mfano wa Bi Zainab ambaye kwamba pia ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia baada ya kwenda kuulizwa swala la Bi Aisha, naye pia alimsifia Bi Aisha katika sifa zilizokuwa nzuri na akamtakasa sifa zilizokuwa nzuri. Hakutaka kujisifia yeye kwa ajili ya kumponda nani? Kumponda mwenzake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mwongozo uliokuwa mzuri na tupeane sifa zilizokuwa nzuri, na tunapohitaji sifa kwa sifu watu tuwasifu katika sifa ambazo wanazo. Tusiwasifu watu kwa ajili ya kutaka maslahi yetu ya kidunia, tusiwasifu watu kwa ajili ya kutaka vitu fulani, tusiwasifu watu kwa ajili ya kutaka kitu fulani. Hapo tutakuwa tunaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jami'an biqulubikum, qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa ridha Allahumma anil khulafa'ir rashidin khisusan minhum bil asr al-ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat ya qadi al-haja birahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana du'uka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad innaka ala kulli shay'in qadir. Ibada.